Mchezo ni mgumu kama tunavyojua. Raja Casablanca ni timu kubwa na ishachukua mara nyingi tu kombe la AFCON Africa, but Simba pia sisi tunajiamini, tunajikubali. Kama unavyojua tumesajili vichwa vikali, vichwa vizuri, so hatuogopi mechi, lakini pia tutacheza kwa kuwaheshimu. Kwa hiyo naomba wachezaji wanajua wachezaji wetu nini cha kufanya, so najua mechi itakuwa tu ngumu, lakini mwisho wa siku tunaomba Mungu, kwa sababu pia mchezo wa mpira ni mchezo ambao pia unahusisha mambo ya bahati. So kama bahati itakuwa kwetu tutashinda, na kama bahati sio yetu tusije tukailaumu timu yetu, kwa sababu pia Raja Casablanca ni wako vizuri. But tunachokiomba ni kuwa na bahati. Tukishakuwa na bahati tutatoboa, kwa sababu tunacheza na watu ambao pia ni wakubwa wenzetu. So mimi ninachojua bahati leo tuko nao sana, ndio maana nimekuja na timu yangu, so ushindi ni mwingi sana. Amini.
Nani tumeona kwa mechi iliyopita bwana mlipoteza, si ndio? Hasa unafikiri kwa madhaifu haya unafikiri sasa hivi unaweza ukaishukuliaje yani?
Mnavyojua kule ilikuwa ni ugenini, tumeenda ugenini. Lakini pia ukiachana ugenini, kama mnavyoona tulimiliki mpira kwa kiwango kikubwa, tulipoteza nafasi ambazo zilipotea kwa sababu hatukuwa na bahati. Ila bahati ingekuwa ni kwetu pia tungeshinda. Nakumbuka ni ugenini na hapa ni kwa Mkapa, na kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa Raja Casablanca kama tunavyojua hawatatoboa leo, watachezea za uso.
Kwa hiyo unadhani kabisa ushindi upo?
Ushindi upo.
Unajiamini na tiketi uliyolipia kwamba itatoka na manufaa mazuri?
Na baada ya hapa nishaandaa party, naenda kuenjoy kwa sababu mwisho wa siku Raja Casablanca watajifunza kitu kwamba kumbe ni kweli kwa Mkapa huwa watu hawatoki. Kama mnakumbuka pia mwaka jana wakati Nkana wanatoka kuchukua kombe la shirikisho Afrika, walikuwa katika ubora wao Nkana FC, lakini walivyokuja hapa kwa Mkapa wakachezea. Kwa Raja Casablanca na wenyewe watakula za uso kama kawaida, kuna kitu watajifunza kutoka kwa Simba FC, Sport FC. Sisi ni wanyama. Ya.